Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ameikosoa ziara ya waziri mkuu wa India Moscow kama kukosa matumaini makubwa na pigo kubwa kwa juhudi za amani. Siku hiyo hiyo kombora la Urusi likipiga katika hospitali ya watoto mjini Kiev. Narendra MODI alikutana na rais wa Urusi Vladimir PUTIN katika makazi yake huko Novo Ogaryovo nje ya Moscow siku ya Jumatatu, huku chini ya maili 600 mbali makombora ya Urusi yakishambulia miji ya Ukraine katika shambulio la asubuhi lililoua takriban watu 39. Ziara ya MODI ya siku mbili inaashiria ziara yake ya kwanza Urusi tangu PUTIN aanze uvamizi kamili wa Ukraine takriban miaka miwili na nusu iliyopita, na picha na video za Jumatatu zikionyesha viongozi hao wawili wakikumbatiana, wakipiga soga huku wakinywa chai, wakipanda gari la umeme na kutazama onyesho la farasi. Ni kukosa matumaini makubwa na pigo kubwa kwa juhudi za amani kumwona kiongozi wa demokrasia kubwa zaidi duniani akikumbatiana na mhalifu wa damu nyingi zaidi duniani mjini Moscow siku kama hii, ZELENSKY alisema katika chapisho lake katika mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumatatu, akimaanisha mashambulio mabaya ya Urusi. MODI hakuzungumzia moja kwa moja mashambulio hayo wakati wa mkutano na PUTIN Kremlin siku ya Jumanne, ingawa alisema suluhisho za migogoro ni nadra kupatikana kupitia vita, bali amani na mazungumzo. Iwe ni vita vya migogoro au ugaidi, mtu yeyote anayeamini ubinadamu anaumizwa na vifo, hasa vifo vya watoto wasio na hatia, MODI aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa ameketi pamoja na rais wa Urusi, akionekana kutoa maoni yake makali zaidi hadi sasa dhidi ya vita vya Urusi nchini Ukraine. Kama rafiki, nimekuwa nikisema kila wakati kwamba amani ni muhimu kwa ustawi wa vizazi vijavyo, lakini pia najua kuwa kwenye uwanja wa vita suluhisho si rahisi kupatikana kati ya bunduki, mabomu na risasi. Tunapaswa kuchagua njia ya amani kupitia mazungumzo, alisema MODI. Waziri huyo mkuu wa India aliongeza, dunia inatazama ziara hii ya sasa na kuifafanua kwa njia mbalimbali. India ipo tayari kukuunga mkono kwa kila njia inayowezekana kufanikisha amani. Ninakuhakikishia wewe na dunia kwamba tunapendelea amani, na baada ya kuzungumza na rafiki yangu PUTIN jana, nina matumaini. MODI alisema viongozi hao wawili waliijadili Ukraine alipofanya ziara ya saa 5 katika makazi ya PUTIN huko Novo Ogaryovo Jumatatu jioni. PUTIN pia aliwaambia waandishi wa habari Jumanne kuwa waliijadili Ukraine, akimshukuru MODI kwa juhudi zake na kutafuta suluhisho la migogoro. Akizungumza na MODI kufuatia mazungumzo ya siri yasiyo rasmi siku iliyotangulia, PUTIN alisema na kushukuru kwa umakini unaoonesha kwa matatizo ya dharura, ikiwa ni pamoja na kujaribu kupata njia za kutatua mzozo wa Ukraine, bila shaka kwa njia za amani. Pia alibainisha kwamba PUTIN alikuwa wazi sana katika kueleza maoni yake juu ya swala hilo, na alisema kuwa mawazo ya kuvutia sana na maoni mapya kabisa yalitokea kutokana na mazungumzo yao. Wakati huo huo, Marekani imeonyesha wasiwasi wake juu ya uhusiano wa India na Urusi na kumtaka MODI kusisitiza juu ya uhuru wa eneo la Ukraine wakati wa mkutano wake na PUTIN.
Get in the know, come on and get